Me again, Karen Nyakazi. And let me ask you, kila wakati ukisikia jina Mwea ama mtu akikwambia amefika Mwea, what comes in your mind? Of course, kila mtu husema Pishori, na haitoki mahali kwingine. As you can see, sahii tuko hapa shambani na si shamba ya kitu kingine, shamba ya mchele, na tuko na mtaalamu ambaye atatuelezea ifika ni wakati wa mvua ama wakati kama huu, how do you take care of your rice at this stage? So karibu director.
Asante sana. Kwa majina naitwa Peter Karanja Ndung'u, Director Mazao Group. Na kwanza ningetaka kuchukua nafasi hii kusalimia wakulima wote pahali ambapo wako, na niwakaribisha sana, niwaambie Mazao na Afya ni duka lenu, ni kampuni ambayo inawashughulikia kwa matakwa yote ambayo mnataka, madawa za kulima, fertilizer yote ambayo mnataka, mbegu na kila kitu. We got you covered. Na ukifika pale Mazao utapata pia utaalamu, utapata mawaidha, utasaidiwa, na tuko na timu kubwa sana ya agronomists ambao watakusaidia. Mahali tuko hapa, tuko mahali kunaitwa Mutithi, tuko ndani ya Mutithi section. Ukiangalia hapa mnaona mchele, niko ndani ya shamba la mchele. Na hii mchele ni ya off season kwa sababu sana sana mchele yetu tunapanda kutoka around July mpaka December, lakini sasa tuko kwa off season. Tuko na bahati sana kwa sababu mvua imenyesha, kwa hivyo hatuna shida ya maji, na ndio sababu huyu mkulima ameweza kulima off season. Amevuna crop ya kwanza akarudisha mshoka ama ratoon crop, na sasa amelima tena akapanda off season. Kwa hivyo ni kuonyesha wakulima wa Mwea wako na bidii sana, hawasukumwi, ni wao wanajipeleka. Akipata tu maji ameingia kwa shamba na anaanza kulima. Ningetaka kuambia mkulima wote kwamba siku hizi ukulima umebadilika na tuko na ile inaitwa kilimo ya kisasa, kilimo ya teknolojia ambayo si lazima uingie hapa kwa shamba ndani uanze kung'oa kwekwe. So kwa kilimo ya mchele ni mzuri mkulima ajue kwamba kitu ambayo inasumbua mkulima sana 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 ni kitu inaitwa kwekwe. Na siku hizi si lazima mtu aingie na watu akalime. Kuna madawa ambayo tunapiga inazuia kwekwe kumea. Kuna zingine pia tunatumia ambazo zinafanya ama zina select mchele, zinaua magugu ama zinaua kwekwe na zinabakisha mchele. Kwa hivyo nikataka kuambia mkulima kwamba ukulima umekuwa rahisi kwa sababu tunatumia teknolojia. Na ukitumia teknolojia maneno inakuwa rahisi, cost yako ya production inakuwa chini na mavuno pia inaongezeka. Kwa hivyo wakati ambapo unapanda mchele, kitu ya kwanza ni utayarishe shamba, ulime mzuri, upige kitu inaitwa rotation, ulainishe shamba mzuri, halafu ukuje upande. Kabla sasa kwekwe kumea, umepanda mchele, after 3 days unakuja na dawa zile zinaitwa pre-emergence herbicides. Pre-emergence herbicide ni kumaanisha kwekwe haijamea. Na hizo madawa ziko aina mingi. Kuna dawa inaitwa Trichometharin, kuna dawa ambayo inaitwa Bailout, kuna dawa ambayo inaitwa Keepwatch, kuna ingine inaitwa Fist Super, na kuna dawa ambayo inaitwa Fedox. Hizi madawa ziko kwa maduka yote ambayo utaingia, na pale Mazao ziko kwa wingi. Kwa hivyo kama unataka kupanda mchele ama kulima mchele, ingia kwa duka ya Mazao, nunua hizo dawa, kuja palilia nayo. Ukipiga after 3 days hakuna kwekwe. Ukimaliza hivyo na labda umeweka mbolea yako mzuri na unaendelea kutunza mchele yako, unaweza kuta kuna magugu kidogo kidogo ambayo inamea, ama kwa yule labda alichelewa kupiga. Kama umechelewa kupiga, sasa utakuja na ile madawa inaitwa post emergence herbicides, ambazo zinapigwa wakati kwekwe imemea na mchele saa hiyo ni mkubwa. Kama sasa hii mchele kukiwa na kwekwe, huyu mkulima hawezi kutumia hizo madawa nilikuwa nasema mbeleni, akina Trichometharin na Bailout.
Saa hii atakuja na madawa ambayo inachagua kwekwe, inaacha mchele, inaua kwekwe, inaacha mchele ikiwa imesimama. Na hii madawa ni kama vile Top Shot, kuna ingine inaitwa Divixton, kuna kina Dicopa, Yamine, kuna dawa inaitwa Expel, kuna dawa inaitwa Pirata na kuna dawa inaitwa Savian. Savian sana sana inatumika kuua ile inaitwa ngothe ama Oxalis ama dafifi. Hiyo ni mzuri sana kwa hiyo kwekwe. Hii dawa pia inaitwa Expel, pia ni dawa mzuri sana kwa hiyo magugu aina ya dafifi ama ngothe. So ukipiga hizo dawa utakuwa shamba lako liko safi na unaweza kuendelea na kazi yako vile inavyostahili.
Hizi dawa umetutajia, ningependa ufafanue. Zinatumika kwa kila wakati ama kuna zile ambazo zinafaa kutumika wakati wa mvua peke yake?
Hizi madawa zinatumika kila wakati.
Oh.
Hakuna dawa wakati wa mvua. Mchele unajua kila wakati inakuwa kwa maji.
Kwa maji.
Kwa hivyo hizi madawa zote zinatumika kila wakati. Yeah.
Na madawa hizi zote ziko available pale Mazao na Afya Limited. Na unaweza tupigia simu, we deliver, ama ujifikishe pale dukani. And as we cut it short, this is not the end. Tunakuletea mengi zaidi. So the next time unampigia mtu simu kumwambia akuletee pishori, I want you to remember that there is much that happens hapa chini ndo tukuletee hiyo pishori. Till next time, see ya.